Tazama ni kwa wakati mwingine tena naja mbele zako. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nataka niseme kwamba nataka niongee mambo haya kwa sababu ya ukiwa duniani ukitazama waliokutangulia na ukaona miisho yao, na ukaona miisho yao, waliokutangulia walitafuta kama ulivyotafuta, waliishi wengine huenda kama ulivyoishi, lakini ukitazama miisho yao, basi hapo umakini uongezeke sana kuangalia, je, unapita kwenye njia zao? Kama ni ulikuwa na miisho mizuri, basi ni kuangalia, kutazama sana kupita kwenye njia zao. Kama ulikuwa na miisho ya ovyo, basi ni kutazama sana, kukwepa sana zile njia ambazo wao walizipita. Moja kwa moja nianze kusema unajivunia nini? Unajivunia nini kwa dunia hii? Unajivunia nini kwa dunia hii? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe ukiwa nacho, yani basi wewe unaona hapa sasa ndo nimefika duniani, hapa sasa ndo nimefika duniani. Unajivunia nini kwa dunia hii? Waliokuwa navyo waliviona ni upepo. Yaani wewe sijajua ni level gani unaweza ukafika ya kujivunia kitu ambacho kwanza tu waliokuwepo navyo walipata zaidi ya wewe ulivyo navyo, walipata zaidi ya wewe ulivyo navyo. Kama una mali 5%, wenyewe walikuwa na mali 80%. Kama ulikuwa una mke mmoja, basi wenyewe walikuwa na wake zaidi ya 50, zaidi ya 100, 200, 300. Kama una nyumba moja, wenyewe walikuwa basi na nyumba ambazo ni nyingi. Kama una ng'ombe 5, basi wenyewe walikuwa na ng'ombe zaidi ya 300, 500, 1000. Kama una kitu hiki, si una dhahabu moja, wenyewe walikuwa na dhahabu nyingi nyingi sana, nyingi. Zingine walikuwa naziona tunakuziona popote. Kitu gani ambacho unaweza ukajivunia? Ukajivunia kwanza tu waliokutangulia waliviona ni upepo, ni ubatili na kujilisha upepo. Kwa navyo si shida, si dhambi kwa navyo, ila shida ni umetanguliza hivyo badala ya kumtanguliza aliyekufanya wewe ukaa navyo. Umetanguliza hivyo badala ya kumtanguliza kwanza aliyekufanya wewe ukawa navyo, aliyekufanya wewe ukawa mzima, aliyekufanya wewe ukawa na afya. Unajivunia kitu gani ambacho unaweza ukajivunia, ukalingia kwa hicho, ukalingia ukajivunia kwa hicho? Kwanza waliokutangulia wenyewe waliviona, waliona kuwa navyo pasipo Mungu, kuwa navyo pasipo wokovu ni sawa na kujilisha upepo, sawa na kujilisha upepo, ni sawa na kufanya kitu ambacho ni bure, ni sawa na kufukuzia upepo, ilhali mwisho faida hakuna. Ni unafanya vitu ambavyo wengine watakuja wavifanye. Unajenga limjengo ambalo, lijumba ambalo watakuja kuliishi wengine, ndugu zako. Kitu gani ambacho unaishi kuwa nacho hicho? Pengine labda nikusaidie. Hebu cha kwanza, kuwa tuna wokovu, kuwa tuna Mungu ambaye uwe navyo usiwe navyo, wenyewe wokovu ni mtamu.
Wokovu ni mtamu, ni mtamu, yani uwe navyo usiwe navyo, wenyewe ni mtamu, ni mtamu, ni mtamu. Jilinganishe na aliyejivunia hivyo, alifika wapi? Mwisho wake ulikuwaje? Jilinganishe na aliyejivunia hivyo. Aliyejivunia hivyo, je, nyuma yake kulikuwa na nini? Nyuma yake alikuwa ni Mungu au shetani? Alikuwa ni Mungu au shetani? Kama alikuwa ni Mungu, basi kama ajivunia hivyo, basi jua Mungu alimsogelea kwa viwango vya juu sana. Aliviona hivyo si vya thamani tena. Daudi anasema neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo takalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Je, wewe umefika hatua hizo? Kama hujafika, basi jua kwamba kujivunia hivyo, wakati waliokuwa navyo, waliojivunia hivyo waliviona ni upepo na kujilisha upepo, basi jua unachofanya hapo ni wewe mwenyewe pia unafukuzia upepo na kujilisha upepo. Anza tu na Mungu, mche Mungu, mche Mungu. Ayubu 22 anasema, Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema ya aina zote yatakapokujilia, mema yatakapokujilia. Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Hiyo Mathayo 6:30 ngapi, 30 ngapi pale. Kwa hiyo jua cha kwanza aanze Mungu. Nje na hapo unachotafuta ni kufukuzia na kujilisha upepo. Aanze Mungu. Hivyo uwe navyo usiwe navyo, walionavyo watakuona wewe una thamani sana, ni wa maana sana kuliko hata wao wenye navyo hawana Mungu. Tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.